Karibu Shinyanga, mkoa wenye fursa nyingi za kiuchumi. Tunapoelekea kwenye maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba, Shinyanga inatembea kifua mbele kwa mafanikio. Ndiyo, acha mafanikio kupitia sekta ya madini, ongezeko la idadi ya viwanda, bunifu za wazalishaji ardhi na rasilimali, hakuna anayehitaji kwenda mbali na mji.
Kwa ujumla, mkoa wa Shinyanga una fursa nyingi za uwekezaji kupitia sekta ya kilimo, uongezaji thamani wa mazao ya kilimo kupitia viwanda pamoja na madini. Fursa hizo nilizozitaja kwa ujumla wake zinachagiza katika kuhamasisha uwekezaji katika mkoa huu wa Shinyanga. Na ili kuendeleza uwekezaji, mkoa umetenga maeneo mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji, ikiwemo maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji, ikiwepo eneo la Buzwagi, lakini pia kuna maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya viwanda yaliyopo katika halmashauri zetu mbalimbali za Shinyanga Manispaa, Shinyanga Vijijini, Kahama, Kishapu, Ushetu pamoja na Msalala. Kupitia maeneo hayo ambayo kwa ujumla wake yanatoa fursa ya uwekezaji na kuhamasisha uwekezaji katika mkoa wa Shinyanga, yanachagiza na yanahamasisha kuvutia uwekezaji kwa ujumla katika mkoa huu wa Shinyanga. Niwakaribishe wawekezaji, niwakaribishe wananchi kwa ujumla kuwekeza katika mkoa huu wa Shinyanga, kwa sababu mkoa wa Shinyanga una fursa kama nilivyozitaja.
Hayo ni kwa uchache tu, yako mengi mafanikio, huku sekta ya kilimo na viwanda ikichagizwa na uwekezaji wa sekta mafuta ya alizeti. Na Gilitu Enterprises Limited ni mashuhuda wa hili.
Hiki kiwanda uwekezaji ulianza mwaka 2018. Tulianza majengo, kununua mitambo nje. Tulikamilisha kwa awamu ya kwanza mwaka 2019. Tukaanza kutesti mitambo mwezi wa 7. Tumeendelea na uzalishaji, tukatengeneza mafuta yanayoitwa Sanico. Tumeendelea na uzalishaji 2019, tukafunga na refinery ya kusafisha mafuta yanakuwa kwenye kiwango cha ubora kabisa. Mitambo nilionayo kwa mwaka nahitaji tani 35,000 mpaka 36,000, lakini kwa mwaka naishia kupata tani 7,000, 6,000, saa nyingine tani 5,000. Kiwanda changu hapa kimesaidia kuajiri wafanyakazi zaidi ya 100. Wengine wako kwenye uzalishaji, ofisini, kwenye magari, baadhi ya sehemu kuna maduka. Kwa hiyo kiwanda kimesaidia, na kuna vibarua kwenye msimu wanakuwepo zaidi ya 100 kwa kila siku.
Gilitu ni mmoja tu kati ya wengi wanaochochea ukuaji wa viwanda Shinyanga, akiungana na Jamukaya, mzalishaji wa chakula na vinywaji baridi maarufu kama Jambo Food Product.
Ukija Lake Zone hunywi maji, unakunywa Jambo. Usiulize maji wala soda wala juice, uliza Jambo. Kwa maana kwamba tuna bidhaa ambazo tunazalisha wenyewe kwenye kanda hii, na kwa kweli tunajitosheleza kwa uzalishaji kwa sasa. Uwekezaji kwa maana ya uwekezaji kwenye dunia tulionayo, kwamba uwekezaji bora zaidi katika nchi yoyote duniani ni uwekezaji wa wazawa, uwekezaji wa ndani kama unavyouona huu. Kwa sababu maana ya uwekezaji sio tu uwekezaji kwa maana ya uwekezaji, lakini maana ya uwekezaji ni kwamba wawekezaji wawepo wa nje, lakini wawepo wawekezaji wa ndani. Sababu zake ni kwamba mnapokuwa na wawekezaji wengi wa ndani, mnaweza kutoa ajira nyingi zaidi za ndani, mnaweza kukuza mapato ya watu wetu wa ndani, lakini mnaweza kukuza mapato ya serikali. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba fursa ya uwekezaji wa ndani unajenga mapato yanayopatikana na uwekezaji yanabakia hapa hapa ndani. Uwekezaji kama huu tulionao sisi ni uwekezaji ambao sisi tumetoka kwenye familia ya kawaida, familia ya watu wa kawaida. Mimi nimezaliwa kijijini, lakini nimefanya biashara mbalimbali.
Nimejaribu kutafuta mitaji mbalimbali mpaka kufikia hapa nilipo. Kwa hiyo uwekezaji kama huu zamani ulikuwa unatishwa na kuonekana kwamba ni uwekezaji ambao hakuna Mtanzania anauweza, lakini sisi Watanzania tumethubutu kutoka kwenye mitaji midogo kuja kwenye mitaji mikubwa. Ukichukua tu historia yangu mimi, tulianza na biashara ya chini kabisa, umeelewa, biashara mimi nilikuwa na duka. Nilikuwa na duka la rejareja, nikaenda la jumla, nikawa distributor, umeona, nikawa ninakwenda ninafahamiana na watu na kuzungumza na taasisi za fedha, kwa maana kwamba mipango ya kutoka chini kwenda juu ni lazima uwe nayo.
Licha ya viwanda, ubunifu haujaacha kando. Wapo wanawake waliounda vikundi na moja ya shughuli ni uchakataji wa bidhaa za ngozi.
Kikundi chetu kinajihusisha na utengenezaji bidhaa zitokanazo na ngozi. Tunatengeneza bidhaa za ngozi kama mikanda, viatu vya shule, viatu staafu, buti la jeshi, polisi. Tunajishughulisha pia na utengenezaji wa viatu vya Mathai. Masoko yetu tunapata, kwanza kabisa tunategemea soko la kwanza ni jamii inayotuzunguka. Sehemu nyingine soko la pili tunapata kutokana na wanafunzi shule za sekondari na msingi. Mpaka sasa hivi tuna shule kama mbili, shule ya msingi Kiloleli tunao wanafunzi ambao wanakuja kuchukua viatu hapa, lakini sekondari pia tunao wanafunzi wanaokuja kuchukua viatu hapa. Baada ya kuanzisha hiki kikundi, lengo kubwa kabisa ni kuinuana kiuchumi. Ndio mpango wetu mahususi kabisa. Kwanza kabisa nikizungumzia mwanzo tunapoanza kikundi, tulikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha. Kwanza pale nipongeze ofisi ya makamu wa rais kwa kutuletea mradi, maana tulikuwa hatuna hata uwezo wa kusema kwamba sisi tufanye hiki, lakini baada ya kuletewa mradi tumefanya vizuri na mpaka sasa hivi tumebadilika, tumepanda kidogo kiuchumi. Sasa hivi hatutegemei kwamba tunategemea wazazi kwamba baba yangu nikimwomba atanipa hela, lakini sasa hivi tunajitegemea.
Tuachane na hayo, si nilikuambia kuhusu ardhi yenye rutuba Shinyanga? Ndiyo nguvu kazi, ardhi na hali ya hewa vimechochea ukuaji wa sekta ya kilimo, na zao la mpunga likichochea biashara ya mchele.
Kiwanda hiki kina chakata mpunga, kina gredi, tunafanya package kwa ajili ya kusafirisha mchele kwenda sehemu mbalimbali Tanzania. Hapa tunauza Arusha, tunauza Dar es Salaam, tunauza Dodoma, lakini pia tunauza nje ya nchi Uganda. Kwa mashine tunazotumia sasa hivi ni kubwa, zina uwezo wa kuzalisha mpaka tani 40 kwa siku. Ajira rasmi hasa kwa vijana ambao wanafanya vibarua wako zaidi ya kama 200, wanaweza kufika 200, 100 na kitu. Inategemea tu kwamba na mwaka huo mazao yamepatikana wingi kiasi gani, lakini mashine hizi zinaajiri watu wengi sana, kwa sababu mchele wetu ni wa asili. Maana tuna mchele wetu asilimia kubwa huku, na namna tunavyouandaa, tunavyolima, unalimwa sio kwa kutumia kemikali. Kwa hiyo uzuri wake ni huo. Kwa hiyo unapendwa sana tunapokuwa tunaufikisha kwenye masoko, hasa ukifikisha hata Dar es Salaam, ukifikisha hata Uganda, wanapenda kwa sababu ya namna ambavyo unatengenezwa.
Naam, hii ndiyo Shinyanga. Hakuna anayesubiri kuletewa, wote na kazi na kazi na wao. Naam, kila mtu anatembea kifua mbele kwa uwekezaji wa miradi.
Nimeleta mpunga kuuza hapa kwenye kiwanda hiki. Zamani tulikuwa tunapeleka kwa nanili huko kwa Salumu. Kwa sasa hivi tunaleta hapa tu karibu.
Kutoka mashambani hadi viwandani, kutoka karakana hadi masokoni, Shinyanga inaonyesha njia mpya ya maendeleo. Huu ni mkoa wa fursa, mkoa wa mabadiliko, mkoa wa matumaini. Katika kuendeleza sekta ya viwanda na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, kampuni ya East African Spirit pia imejitokeza kuwa miongoni mwa wadau muhimu wa maendeleo ya uchumi wa mkoa wa Shinyanga.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. East African Spirits Company Limited imekuwa na michango mikubwa katika jamii na serikali yetu kwa ujumla. Tunaamini kwamba maendeleo ya kampuni yetu lazima yaende sambamba na maendeleo ya jamii yetu na nchi yetu kwa ujumla. Hivyo tuna michango yetu katika jamii ni kutoa ajira kwa wafanyakazi, kutumia malighafi za ndani ya nchi ambazo zinasaidia kunyanyua kipato cha nchi, na pia kama walipa kodi wakubwa ndani ya Tanzania tuna mchango mkubwa wa kodi tunazotoa ambazo zinafanikisha malengo ya nchi na serikali kwa ujumla.
Ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi hapa Shinyanga ni wa mfano.
Kwa kweli ukizungumzia ushirikiano wa sekta binafsi na serikali uko kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa kweli nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais chini ya msaidizi wake mkuu wa mkoa wa Shinyanga ndugu yetu Anamringi Macha kwa kutengeneza mazingira rafiki kwa sisi wafanyabiashara kupitia chama chetu cha wafanyabiashara kuwa na jukwaa la pamoja kuweza kuzijadili fursa zilizopo katika uendeshaji wa biashara, lakini kuzitafutia majawabu katika ufanyaji kazi, kuwasaidia wafanyabiashara na wawekezaji ili waweze kufanya biashara kwa kiwango kikubwa, wazalishe na mwisho wa siku walipe kodi kwa ajili ya maendeleo yetu ya mkoa wa Shinyanga na nchi kwa ujumla.
Naam, hii ndiyo Shinyanga, kituo cha fursa za kiuchumi Tanzania. Karibu uwekeze nasi, ambapo kwa pamoja tunasema tunajenga uchumi wa kisasa kwa vitendo.